Wasimamizi wa bima ya afya ya NHIF leo wamekuwa mbele ya kamati ya afya ya bunge kujibu madai tofauti kuhusu bima hiyo. Lililoibuka ni kuwa kuna upungufu wa zaidi ya wafanyikazi 400 na wasimamizi 30 wanaopaswa kutoa huduma NHIF.
We hear that at the call center they receive about 13,000 calls per day and they're only able to do 3,000. Now, out of 13,000, you are only able to respond to 3,000. It means the rest of the population might feel dissatisfied or their needs have not been addressed.
Wasimamizi wa NHIF pia wamelalamika kuhangaishwa na matapeli na kunyimwa uhuru wa kutekeleza wajibu wao.
NHIF is a government institution that historically has a lot of political baggage, in the sense that the majority of the people who have been employed here or brought by a politician or the other. There's one we'll need, as you said, if those people decided there will be no leakage, we'll need to deal with some of them. And it will be a big job. But we will need the protection of you members of parliament to make sure that when we make those hard decisions, we can run to you when we are being bugged by other political pressure.
Kuhusu ukosefu wa usawa katika malipo kwa hospitali za umma na za kibinafsi. Hii inafuatia takwimu za NHIF kuonyesha kuwa asilimia 65 ya malipo hufanywa katika vituo vya afya vya kibinafsi, huku vituo vya umma vikipata asilimia 19 pekee. Harriet Chimea, runinga ya K24.